Mimi nimekuwa mhanga wa tatizo la afya ya akili kwa muda mrefu kidogo, mpaka nikafikia hatua ya kutaka kujiua. Nimeishi na hii hali tangia nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Na sijawahi kupata mtu wa kunisikiza au mtu mimi mwenyewe wa kumueleza, kwa sababu nilikuwa sijui mwenye shida ni nini.
Ndio.
Kwa umri wangu mimi ilifika mahali mpaka nikawa nafikisha kilo 39. Kitu ambacho madaktari wataalamu wanaita ni underweight. Tatizo langu ambalo mimi nililonalo ni sonona au depression kwa Kiingereza. Kuna wengine wanapitia magonjwa ya akili wakiwa nyumbani katika maisha ya kila siku, kuna wengine wanapona, kuna wengine wanajiua, hivyo. Kuna mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano nikajaribu kumwambia and then sijawahi kumsikia tena.
Habari za leo wana SNS. Tunakutana tena leo katika kipindi chetu cha Kovu. Wote tunajua kwamba kovu ni alama ambayo mtu unakuwa nayo, unaachiwa kutokana na vitu fulani au ajali au kitu ambacho kimetokea katika maisha yako ambacho huwezi kusahau, kiwe cha furaha ama cha huzuni. Leo utakuwa nami tena Benadeta Beda Benangodi na mgeni wetu ambaye atajitambulisha. Karibu, jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Winfrida Erasto. Sijajua ni utambulisho gani pia mwingine napaswa kutoa, lakini kwa majina naitwa Winfrida Erasto.
Karibu Winfrida. Leo tutakuwa na wewe katika kipindi chetu cha Kovu.
Yes.
Wanafamilia wa Simulizi na Sauti wanataka kujua kisa ambacho wewe unacho kimekuwekea alama ambacho huwezi kukisahau katika maisha yako. Karibu.
Asante sana Dabina, nashukuru kwanza kuwepo hapa. Kisa ama simulizi ambayo naweza kutoa leo ni kuhusiana na tatizo la afya ya akili. Mimi nimepitia changamoto hiyo na amini tukizungumza tu changamoto ya afya ya akili, mtu anaweza akaenda moja kwa moja kwenye ukichaa. Ndivyo ambavyo watu tumekuwa tukielewa.
Ndiyo.
Lakini leo nitawapa kitu cha tofauti kidogo. Mimi nimekuwa mhanga wa tatizo la afya ya akili kwa muda mrefu kidogo, mpaka nikafikia hatua ya kutaka kujiua, nikashindwa kufanya mambo yangu.
Kwa muda mrefu unazungumzia muda gani? Muda mrefu miaka miwili, mitatu au muda gani? Au toka uko mdogo?
Niweze kusema tangu nikiwa mdogo.
Okay.
Ndio. Kwa sababu jaribio langu la kutaka kujiua kwa mara ya kwanza nilikuwa na miaka kama sio 10, 12.
Oh no. Okay.
Ndio. Kwa hiyo nilianza kuona utofauti au nilianza kuona changamoto kwenye namna ambavyo ninafikiria, namna ambavyo ninahisi, namna ambavyo ninatenda tangu nikiwa mdogo.
Ndiyo.
Lakini ni kitu ambacho sijawahi kumueleza mtu. Unajua kitu ambacho wewe mwenyewe hukielewi, huwezi ukamueleza mtu.
Ukweli.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto ya muda mrefu ambao nimepitia mpaka ikafika kipindi sasa nikaenda hospitali, na ndipo ambapo nikaelezwa kwamba shida yangu mimi sio mwili kama ambavyo nilivyokuwa najua, bali nina shida kwenye akili yangu.
Ukisema kwamba ulitaka kujiua, ni kitu gani hasa kilisababisha wewe utake kujiua?
Ndio.
Yaani kwamba kunakuwa na sababu ulitaka kujiua. Kitu gani kilipelekea wewe utake kujiua? Au ni ile mzazi anakugombeza tu na wewe unakimbia kutaka kujiua, au kuna tatizo gani ambalo lilikufanya wewe utamani kujiua kwa umri mdogo?
Sasa, ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana. Kwa kweli, kwa kadri ambavyo ninavyokumbuka mimi, kama nilivyosema kwamba nilikuwa na hisia hivi kwamba nilikuwa yani sijielewi, yani nahisi kama niko tofauti na watoto wenzangu, nahisi niko tofauti na watu wengine. Kwa hata ile kwamba mtu unakuta unagombezwa, iwe nyumbani iwe shuleni, unahisi kama unaonewa, unahisi kama upendwi, unahisi wewe kama duniani umekuja bahati mbaya. Kwa nadhani hicho ndo kitu ambacho kilipelekea mimi kutaka kuanza majaribio ya kuanza kujiua nikiwa mdogo sana.
Oh, unaposema kutaka kuja, yani kuna kitu hapo unakificha, yani kwamba unahisi mimi ulikuwa unanyanyasika au ulikuwa na kitu gani kinakufanya ujione wewe kwamba ni watu tofauti na watoto wengine? Kitu gani?
Ndio maana nikasema ni kitu ambacho kilikuwepo mawazoni kwangu. Ni shida ya akili ambayo ilikuwepo mawazoni kwangu kwamba mimi nawaza kwamba sipendwi. Yaani mimi mtu akinikaribia nahisi hanipendi.
Yeah.
Nyumbani nikichapwa nahisi, kwa sababu Sisikilizwi.
Ndio.
Unajua sisi tumekuwa katika ile mazingira ambayo shule au nyumbani unachapwa husikilizwi.
Ndio.
Umefeli mtihani uulizwi kwa nini umefeli mtihani, unachapwa.
Ndio.
Nilikuwa sipendi kwenda shule. Yaani nakumbuka nikiwa mdogo sana kwenye darasa la kwanza la pili nilikuwa sipendi kabisa kwenda shule.
Ndio.
Lakini nachapwa tu. Unachapwa haswa lakini huulizwi kwa nini upendi kwenda shule.
Mm.
Unajua nilikuwa katika umri mdogo sasa, kwa nilikuwa naona naonewa, kwa nini sipewi nafasi ya kusikilizwa? Kwa nini mtu hataki kunisikiliza kwa sababu gani sipendi kwenda shule?
Mm.
Kwa nini mtu asichukue muda wake kunisikiliza? Kwa nini niko hivi? Kwa nini niko tofauti? Napenda kujitenga, nina hasira, nilikuwa na hasira.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu akinichapa, mtu akinikaripia, naona kama ananionea, nahisi kama hanipendi, nahisi kama mimi duniani nimekuja bahati mbaya.
Okay.
Ndio.
Okay. Kisa chako sasa ambacho nataka sisi tujifunze, alama gani ambayo ipo katika maisha yako?
Sawa sawa. Kwa kama nilivyosema nimeishi na hii hali tangiwa nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Na sijawahi kupata mtu wa kunisikiza au mtu mimi mwenyewe wa kumueleza kwa sababu nilikuwa sijui mwenye shida ni nini.
Ndio.
Kwa hiyo ilivyofika mwaka 2017 sasa ndo hali ilizidi kuwa mbaya na ikanibidi niende hospitali.
Ndio. Ndio.
Lakini nilienda hospitali sio kwa sababu kwamba nilikuwa najua na tatizo gani, hapana. Ila nilikuwa nakosa hamu ya kula, nilikuwa nakosa usingizi, nilikuwa nakonda kiasi kwamba kwa umri wangu mimi ilifika mahali mpaka nikawa nafikisha kilo 39. Kitu ambacho madaktari wataalamu wanaita ni underweight. Kwa hiyo nikaenda hospitali nikamwambia mimi daktari, mimi naumwa na magonjwa ya moyo, ninakonda, sijielewi. Kwa hiyo nikapima vipimo vyote, nikachukua vipimo vyote nikapima magonjwa ya moyo, ukimwi, kila kitu nikapima. Na sikupata tatizo lolote. Ndo daktari sasa akaanza kunieleza, akaniambia okay, nieleze dalili zingine unazoona, kwa nini unahisi kwamba unaumwa, unahisi nini, nieleze changamoto. Ndo nikamueleza sasa kwamba nakosa hamu ya kula, nakosa usingizi, nina mawazo ya kutaka kujiua, saa nyingine nina nini sononeka au niseme najisikia vibaya, ya nasonona.
Unasonona. Mhm.
Yeye ndo aliniambia kwamba nina tatizo langu ambalo mimi nilionalo ni sonona au depression kwa Kiingereza.
Sawa, au msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo ni stress.
Eh.
Yeah, lakini depression wanaita sonona kwa Kiswahili.
Aha. Kwa hiyo hiyo unakuwa nayo tu bila kuwa na, yani hamna kitu kinachokusababishia ukawa hivyo, au kuna kitu ambacho kinakuwa kinakuumiza, kinakusumbua ambacho unatamani labda usikilizwe, au kuna kitu kinakusumbua katika akili yako unatamani labda ukitoe, huna nafasi ya kukitoe.
Sasa watu wengi wanaangukia kwenye depression, sawa, ni kutokana na ile kwamba anapitia changamoto.
Mm. Ndio.
Hizo changamoto za kawaida, labda kufiwa, kuachishwa kazi, labda kufilisika, lakini sasa hasemi, haelezi watu, yani hataki kule kufunguka akapona, akaprocess zile zote hisia za hasira, huzuni na nini, akaprocess taratibu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hapana, hasemi. Ndio maana watu wengine wanaishia kujinyonga. Mtu anaona hata ni, au unaenda kumueleza mtu kesho na kesho kutwa unasikia mtaa mzima umeshasikia, kila mtu ameshasikia tatizo. Kwa hiyo mtu anaogopa, umeona?
Mm.
Au mtu unamueleza mtu mwingine, ukianza tu kumueleza matatizo yako na yeye anakueleza matatizo yake, kwa hiyo unakuta hupati msaada. Kwa hiyo ile inajitengeneza kichwani, sawa. Mwisho wa siku lile tatizo ambalo litakiwa tu niwe huzuni ya muda mfupi inakuja kuwa ugonjwa kwenye akili. Kwa hiyo ni changamoto zile mbalimbali za maisha nyingi ambazo zinapelekea. Yaani hakuna sio kwamba mtu anaamka leo kwa sababu labda ameachika au amefiwa kesho anakuwa na depression, hapana.
Okay.
Ni ile mwendelezo.
Sasa tuendelee pale sasa kwenye kisa sasa.
Sawa.
Aha.
Kwa hiyo baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana na daktari ndo sasa akanieleza kwamba wewe tatizo lako lonalo ni depression, hiyo sonona. Kwa hiyo ndo hapo ambapo kwa kweli maisha yangu yalibadilika completely.
Kwa nini unasema yalibadilika baada ya kusikia hivyo?
Kwa sababu kwanza nilipata shida kwa sababu kama ambavyo watu wengi wanaelewa, ukiambia mtu una ugonjwa wa akili, unajua moja kabisa ni ukichaa.
Ndio.
Kwa hiyo maisha yangu yalibadilika. Kwanza nilianza kupata shida, kwa nini nimekosa nini mimi? Kwa nini niwe na ugonjwa wa akili?
Ndio.
Yaani nikaanza kuchukulia negative.
Okay.
Kwamba okay sasa kwa lakini mbona sijachanganyikiwa? Mbona siokoti makopo kama watu ambavyo wanasema maana ya ugonjwa wa akili?
Mm. Mm.
Lakini daktari alinieleza akaniambia, ukiambiwa kwamba ugonjwa wa akili haimaanishi kwamba ni nini?
Ni lazima uwe unaokota makopo, ni lazima uko barabarani au ufungwe nini kamba upeleke hospitali ulazwe uchome masindano, hapana.
Uokote makopo, okay. Ndio.
Kuna wengine wanapitia magonjwa ya akili wakiwa nyumbani katika maisha ya kila siku, kuna wengine wanapona, kuna wengine wanajiua, hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ndo daktari, baada ya mazungumzo marefu na daktari akanipatia dawa. Kwa hiyo nikatumia dawa kwa muda kama miezi 6 hivi nimetumia dawa.
Hizo dawa zinatoa sasa depression au hizo dawa zinakuwa zinatibu nini? Zinataka uongeze weight au zinataka zinakutibu nini? Kwa sababu ugonjwa wa akili, ukisema ugonjwa wa akili sio kwamba unakunywa dawa.
Okay. Okay. Sawa. Kama nilivyosema magonjwa ya akili yapo mengi.
Ndio.
Na kama alivyo magonjwa ya mwili pia, kama yalivyo na matibabu, hata magonjwa ya akili pia yana matibabu.
Okay. Mm.
Ukisikia labda wao mtu amekamatwa labda ni kichaa, labda amekamatwa huko, atakamatwa atapelekwa hospitali, atachomwa sindano, atatumia dawa.
Ndio.
Ni lazima utumie dawa kwa sababu unavyozungumzia akili maana unazungumzia ubongo.
Ndio.
Ubongo ni kiungo mojawapo kama viungo vingine katika mwili.
Sawa.
Kwa hiyo ni lazima utumie dawa iweze kupona. Kwa hiyo zile dawa ambazo nilipewa mimi zinaitwa antidepressants.
Okay.
Kama kwa mfano zinachofanya zenyewe ni kuboost ile mood yako. Kama unasikia huzuni ukinywa unasikia tofauti. Na zinafanya kazi kwa muda ehe.
Okay.
Lakini sasa huwezi ukategemea dawa peke yake. Ni lazima upate washauri. Sawa. Kwa hiyo baada ya kupewa dawa mimi ibidi nitafute mshauri au therapist ili aweze kuniongoza katika kila siku kukabiliana na changamoto.
Mm. Okay.
Ambapo unatakiwa ufanye hivi, ni wakati gani mawazo ya kujiua yanakujia, unatakiwa ufanye nini, ni unavyokuwa na huzuni unatakiwa ufanye nini, watu gani hasa wa kuzungumza nao. Maanake sio kila mtu unaweza ukazungumza naye.
Ndio. Ndio.
Mwingine atakujaji, mwingine atakusema, mwingine hatakuelewa. Na watu hawaelewi mpaka leo.
Ni kweli. Hawezi kuelewa kwa sababu hata mimi ungenijia siku moja uniambie labda mimi na ugonjwa wa akili nisingeweza kuelewa. Yaani unaniambia una ugonjwa wa akili. Ehe. Hasa ulivyotoka hospitali kwa daktari, ni nani uliyemwambia kwamba mimi na tatizo hili na walilipokeaje?
Ndio. Kusema kweli nilikaa muda sana.
Mm.
Sikumwambia mtu yoyote.
Ndio.
Na nilienda hospitali na mama.
Mm.
Lakini nikamwambia tu daktari amesema nimechoka choka, nina stress stress, kwa hiyo nipumzike. Sikumueleza kwa kirefu nimeelezwa nini.
Ndio.
Kwa sababu mimi mwenyewe nilihitaji muda kuweza kuprocess. Ilikuwa kwa kweli kama nilivyosema ilibadilisha sana maisha yangu.
Ndio.
Mara ya kwanza nilianza kwa nini mimi kwa nini mimi na ugonjwa wa akili? Nimekosa nini? Kitu gani kipelekee?
Ndio.
Mbona mimi nimekuwa mazingira yale yale ambazo labda wadogo zangu wamekulia, rafiki zangu wamekulia, kwa nini mimi?
Ndio.
Umeona?
Mm.
Lakini watu wengine hawasemi, so siwezi jua mtu mwingine anapitia nini.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ilichukua muda, lakini baadaye nikaanza nikamweleza mama, nikamwambia mimi daktari kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
At first mamangu hakunielewa.
Mhm.
Hakunielewa, lakini alikuwa very supportive. Sawa, kunikumbusha kunywa dawa, kunikumbusha kupumzika. Ananiambia kabisa kama kazi imekuchosha acha, urudi nyumbani ufanye nini?
Mm.
Upumzike.
Ndio.
Sawa, upumzike kwa muda angalau before you go out there tena. Kwa hiyo watu wengine nikaanza kueleza, ni mtu mmoja baada ya mwingine, na kweli mapokeo yalikuwa ni tofauti.
Mm.
Mtu mwingine anakuambia kweli sikuelewi, lakini I will support you. Mtu mwingine anakuambia kabisa, bwana hicho kitu kiko kichwani kwako, sio ugonjwa huo. Sisi wa Afrika hatuna magonjwa ya akili, au ni magonjwa ya kizungu. Hizo ni changamoto tunatakiwa kukabiliana nazo. Usiviweke hivyo vitu kichwani kwako. You see.
Kwa hiyo baada ya kutumia dawa, baada ya kutumia dawa ulirudi tena kwa daktari kujua sasa mimi kama nimeshapona ugonjwa wangu wa akili au ulikaa tu ukajiona niko sawa?
Sasa kama nilivyosema, mmoja kati ya ushauri wa daktari ilikuwa ni kwamba nitafute wale wataalamu, ma psychologist, therapist, ili waweze kuni guide kila siku nini cha kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa bado nawasiliana na daktari, lakini yeye kuna tofauti. Madaktari hawa wa kawaida hospitali, medical doctors, hawako sana kwenye masuala ya psychology, ndio maana akanishauri nitafute mtawala mwingine, mshauri mwingine.
Mm. Yaani mshauri mwingine.
Lakini yeye alichoniambia kwamba kama dawa zikiisha bado tatizo linaendelea, huwezi kula, huwezi kulala, unaweza ukarudi kwa ajili ya dawa. Lakini ifika kipindi kwa ilibidi niache kutumia dawa, kwa sababu kutumia dawa pia na kwenyewe kuna kulemaza, tunasema unakuwa addicted.
Okay.
Unakuwa sasa huwezi kuishi bila dawa. Ilifika mahali mimi siwezi kulala bila kunywa dawa.
Hata nikitoka siku nikijisahau kidogo kunywa dawa nitakuwa tofauti. Ile hali ya huzuni, wasiwasi, hofu itanirejea tena. Mimi nilikuwa nina hofu yani kiasi kwamba siwezi hata kupokea simu namba ngeni.
Kwa sababu gani? Yaani kwamba ulikuwa unahisi kila mtu anayekupigia simu anakupa taarifa mbaya.
Ananipa taarifa mbaya. Mama akinipigia nahisi kama ananipa taarifa gani tena? Kuna nini tena kimeshatokea? Kwani nilikuwa naishi maisha ya wasiwasi sana, maisha ya kujitenga, maisha ya kukaa mwenyewe ndani kwa sababu naogopa. Yaani hata ukiniuliza unaogopa nini sijui. Lakini naogopa kitu chochote, naogopa nitakufa, naogopa nitagongwa na gari, na yani maisha hivyo ya wasiwasi.
Kwamba ulikuwa umeitengenezea vitu kichwani kwako. Kwamba mimi labda kwa sababu sio wa kawaida na ni mgonjwa wa akili, nikitembea mwenyewe naweza kupata tatizo lolote.
Naweza nikapata tatizo. Kwa hiyo yani ni hofu nilikopo nao bila sababu, lakini daktari nieleza kwamba ina exist pamoja na ile sonona. Sonona inakuja na changamoto nyingi, inakuja na wasiwasi, inakuja na huzuni, japokuwa wasiwasi nao ni ugonjwa wake peke yake, anxiety wanaita, lakini kwangu mimi depression ilikuja na vitu vingi sana.
Okay. Okay. Kwa hiyo Darwin, unataka kutuambia kwamba katika maisha yako kitu ambacho utakuja kusahau wewe ni ile siku ulioambiwa kwamba una ugonjwa wa akili, kitu ambacho hujawahi kukitegemea wala kukifikiria.
Yeah. Kwa kweli kama nilivyosema, hiyo siku ilibadilisha maisha yangu, ilibadilisha mtazamo wangu. Mara ya kwanza niliogopa, lakini baadaye nilifarijika kwa sababu unajua kuishi ukiwa haujui una tatizo gani, unajihisi tu hauko sawa, kujua nini kinakusibu ni sio maisha rahisi, sio maisha mazuri, sio maisha ambayo mtu anatakiwa aishi.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Lazima mtu unajua, kama kwa mfano unasikia labda tumbo linauma, lazima ujue tumbo linauma kwa sababu gani.
Okay.
Kama nahisi huzuni tu bila sababu wakati wote, lazima nijue ni kwa sababu gani kinatokea.
Kwa nini huzuni inanijia?
Kwa nini huzuni inanijia? Kwa hiyo ni siku ambayo kwa kweli sijikusahau, nilibadilisha mtazamo wangu. Kwanza hata ninavyoona mtu akiniambia tu nimemwona kichaa leo au kuna ugonjwa au mtu akinieleza tatizo lake, ninachukua tofauti na nilivyokuwa nachukua mwanzo. Sasa hivi nina uwezo wa kumsikiliza mtu, nina uwezo wa kumueleza mtu, nina uwezo mtu wa kumguide, nenda hapa, nenda pale, fanya hiki, fanya kile.
Aha. Kwa sasa umeshakuwa ni mwalimu mzuri kwa watu wengine. Mtu akiwa na shida unaweza kumsikiliza. Yaani mtu akija kukuambia kitu chochote haukichukulii kwa upande hasi, unachukulia chanya. Kwamba mtu akija lazima akikuelezea tatizo lake lazima umsikilize na umpatie nafasi, au we mwenyewe kama una chochote cha kumshauri lazima umshauri, sio kumcheka. Yaani haijalishi ana tatizo gani amekuja kwako, au haijalishi ana kitu gani kinachomsumbua katika maisha yake.
Ndio, yani mara tu baada ya kuprocess ya majibu niliyopewa na daktari, niliamua kuanzisha club yangu inaitwa Safe Space. Yeah. Yani niliamua kutengeneza sehemu online ambayo itakuwa safe kwa kila mtu kuhisi yuko salama kuzungumza kila kinachomsibu. Yes.
Unaweza ukatuambia kidogo hiyo safe ni nini? Kwa sababu sijaelewa tena unavyosema ukaunda tena safe, yani tena ni nini?
Safe Space Club ni tuseme ni mahali ambapo nimepatengeneza. Kwa sasa ninafanya kazi online, ambapo nataka watu wenye changamoto mbalimbali, sawa, za akili, kisaikolojia kwa ujumla, wahisi kama wana sehemu salama ya kuzungumza mambo yao bila kuwa judged, bila kutuhumiwa, labda bila kutokueleweka.
Za akili. Aha, sawa. Wow. Yaani nimeishiwa maneno. Unajua sijai kujua vitu kama hivi na mara nyingi nakuona, yani sijai kujua yani kama kuna vitu, yani kuna mtu anaweza akatoka tu ameamka labda anaambiwa na ugonjwa wa akili, ugonjwa. Yani nilikuwa najua labda mtu ambaye anaweza akapata ugonjwa wa akili ni vile labda mtu labda umekuta hapo umepata tatizo labda umefukuzwa kazi hapo hapo unapata ugonjwa wa akili. Sasa wewe yani umeanza toka mdogo, unasema unaviona vitu ambavyo sivyo, unajiona uko tofauti, na baadaye ukija kwa ukubwa ndio unakuja kugundua kwamba huyu mtu kumbe ana ugonjwa wa akili. Na sijaijua, yani sijai hata kuhisi, yani sijai kuhisi kitu kama hicho.
Kwa kweli ni vigumu kwa sababu magonjwa ya akili hayaonekani. Ni tofauti na mgonjwa mwingine, magonjwa ya mwili, kama mtu anaumwa tumbo labda ana malaria, unaweza ukamwona labda akitapika, akilalamika kichwa. Lakini sasa magonjwa ya akili hayaonekani, kwa hiyo ni ngumu.
Kumuona mtu, kumjudge mtu kwamba huyu ana tatizo fulani. Ndio maana mtu ni lazima ajieleze. Sasa hata mtu akijieleza ni lazima uwe una ufahamu kidogo.
Ndio.
Si rahisi kwa mtu kueleweka. Ndio maana mimi sijawahi kusema changamoto ninazopitia, tofauti ninazohisi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sielewi.
Ndio.
Alafu pili nilikuwa naogopa mtu anakutazama tofauti. Kwa sababu sasa tumeshazoea mtu anakwambia, wewe una kichaa nini?
Ndio. Na unaona ni neno la kawaida.
Ehe. Unaona anakuambia, wewe nenda Mirembe. Yaani wanaona kama ni utani mzuri au ni kitu cha kawaida, lakini si kitu.
Ndio.
Mgonjwa yoyote mwenye changamoto ya akili anapaswa kupata matibabu, anapaswa kupata care. Yaani ile ile ambao anapata mgonjwa mwingine akisema ana malaria, ana nini, ugonjwa mwingine wote wa mwili.
Kwa hiyo watu huko nje, mtu anajuaje kwamba mimi na ugonjwa wa akili? Huenda hata mimi na ugonjwa wa akili afu sijui. Yaani kwamba nakuwa najuaje kwamba hapa na ugonjwa wa akili? Dalili zipi ambazo zinakuonyesha mtu huyu ni mgonjwa wa akili?
Sawa sawa. Na takwimu zinasema kila kati ya watu wanne mmoja ana changamoto ya kisaikolojia.
Haiwezekani.
Ndivyo tafiti ambavyo zinasema. Sasa ni kitu gani kitakujulisha? Unajua tumezoea ile kama isha kutokea kwamba unasikia mwili umechoka, unasikia kichwa kinauma, unashindwa kulala, una mawazo, unaenda hospitali unafanya tu vipimo malaria si nini. Ukishatoka hapo daktari anakuambia huna tatizo lolote, na unatoka unaona uko sawa, unaona ni sawa tu, unaondoka.
Kweli.
Lakini hatuja ile kuchukua muda kusema labda okay, let me check afya yangu ya akili, stress level na nini, vitu kama hivyo.
Ha, kumbe kuna vipimo kabisa kwamba
Hapana. Hapana. Vipimo labda kama kwa mtu ambaye ashakupata ajali akapata changamoto labda ubongo ukafanya nini, ukaumia na nini, vipimo hivyo ndio vitakuwepo, labda watacheck, watafanya ile scanning, x-ray na nini. Lakini hizi magonjwa mengine kama sonona, kama anxiety sijui, hapana. Hayana vipimo, utachukua damu, hapana.
Ah.
Lakini ndio maana unaambiwa ukienda kwa daktari, huyu daktari wa kawaida ukamweleza zile changamoto, labda nashindwa kula, nashindwa kulala, na mwili labda unakosa nguvu, nachoka sana, sawa? Napoteza, kama mimi napoteza uzito bila sababu yoyote, sina ugonjwa yoyote, labda anaweza akakudirect.
Ndio.
Lakini pia tunashauriwa, kuna wataalamu wa saikolojia wengi sana hapa nchini. Tunashauriwa kwamba mara moja moja watu wanatembelea, hata kama unaona uko sawa, unaweza tu kumtembelea ukamueleza labda ni nini, mimi najisikia hivi sometimes au nini, au nipe ushauri labda nikiwa stressed ni nini labda nifanye au nitaona nini.
Ndio.
Tunashauriwa kufanya hivyo. Kama vile ambavyo tunaenda kufanya check up za mwili, pia tunashauriwa tukafanya check up za akili pia. Kwa sababu hata watu wanaojiua haamki tu leo kwamba okay, leo naenda kujiua. Hapana.
Ila anakuwa ni kitu ambacho kipo akilini, kimejijenga muda mrefu.
Kipo ni kitu ambacho anakuwa ana shida ya muda mrefu, amejaribu kupata msaada, amejaribu kuzungumza na watu. Sasa hivi hata wanaandika mtandaoni kwamba mimi jamani napitia hivi, mimi si niko hivi. Utakuta watu wanamcheka, watu wanamziaki, wanamfanya nini, mwisho wa siku unasikia ameshajiua. Sasa baada akishajiua ndo unaanza, mbona hajawahi kusema? Mbona hatujawahi kuona hizi dalili? Lakini dalili zilikuwepo, watu wanazungumza, lakini hatutaki kusikiliza.
Oh.
Yeah.
Ah, pole sana. Sikuwahi kujua na nashukuru leo nimeweza kujua kwamba natakiwa nikacheki akili yangu kama iko sawa.
Nashukuru pia.
Karibu sana.
Asante.
Je, kwa sasa hali yako ikoje? Kwa sasa yani hali yako.
Nashukuru Mungu kwa kweli inaendelea vizuri sana kwa kweli, kwa sababu dawa nishaacha kutumia, sijatumia muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa muda gani toka umeacha kutumia dawa?
Kwa 2017 nimetumia kama miezi 6 tangu nilipotoka hospitali, ilikuwa ni mwezi wa 10 mpaka 2018 miezi ya mwanzoni. Baada ya hapo sikutumia tena dawa. Nilikuwa nafanya therapy, ilikuwa inabidi at least hata kila wiki niende kuonana na mtaalamu mwanasaikolojia.
Aha.
Lakini kwa sasa ni muda mrefu nafanya mara moja moja ile kufuatilia na nini.
Kwa unaweza ukakaa miezi mitatu, minne hujamuona mwanasaikolojia.
Hata miezi, kwa sasa nimefikisha miezi, nadhani miezi 6. Mwaka huu sijaenda kabisa. Ananitumia tu message, labda ananipigia kuniuliza unaendeleaje, naomba naendelea sawa. Kitu kiko sawa, hujakumbwa na huzuni na nini, hujapata mawazo tena ya kufikiria kujiua, naomba hapana. Kwa sasa niko sawa.
Ishafutika.
Yanakuja, lakini sasa ushafika mahali kwamba umejua, umepata matibabu, umepata ushauri, mawazo hata yakija unasema
Unatafuta sasa namna ya kujitoa.
namna ya kujitoa, ndio.
Ukiona labda unawaza hivyo, unatafuta sehemu, labda unafanya nini?
Labda nimeambiwa nifanye mazoezi, nile vizuri, hata unajua ile mawazo yanapokujia usikae nayo.
Ndio.
Yes, unasema okay, ndio nina changamoto hii, ndio labda sina kazi sasa hivi lakini nitapata.
Okay.
Ndio nina changamoto hii lakini nitavuka. Kwa hiyo unakuta tu mawazo yenyewe yanapotea.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo sasa saizi unaweza kujichanganya tena na watu au bado uko tu vile unakaa, unapenda kukaa mwenyewe muda mrefu kama ilivyokuwa?
Hapana, sasa hivi najichanganya na watu, sasa hivi nazungumza, hata mtu akiniudhi labda akifanya nini, mara kwanza nilikuwa siwezi kuzungumza, hata mtu akiniudhi siwezi kuzungumza. Nakaa nalo tu moyoni, nakuwa najiona mnyonge.
Okay.
Lakini sasa hivi nazungumza, mtu ananiambia bwana umenikwaza hapa, nimefanya hivi. Kwa hiyo sasa hivi nazungumza, afu kwenye klabu yangu napata watu kila siku, watu walika tofauti, watoto wakubwa, watu wazima. Kwa hiyo ile mabadilishano wa mawazo kila siku nachangamana, leo nitakutana na wewe, kesho nitakutana na wewe. Kwa hiyo ninazoea, sijifungii ndani.
Katika klabu yako ni kitu gani ambacho kinafanyika sana? Watu wakija huko, labda hata mimi nikitaka kujoin nafanyaje? Au nakuja kupata nini huko ndani?
Sawa sawa. Safe Space Club, niko kwenye Safe Space Club au ni club yangu nimeitengeneza, lakini pia mimi na volunteer. Kuna shirika linaitwa Mental Health Tanzania, sidhani kama umeshawahi kulisikia, lakini kuna shirika linaitwa Mental Health Tanzania ambalo linahusika na kutoa huduma hizo, ushauri na saa, na pia wataalam, linatoa wataalam.
Ha?
Kwa hiyo mimi ninachofanya sana sana, kama unataka tukutane tuzungumze, sio nikupe direct solution ya tatizo lako, ila ninaweza nikakuguide kwamba okay, kama kupoteza kazi, kila mtu anapoteza kazi.
Ndio.
Kama umepoteza, umefiwa, umepoteza mtoto na nini, kila mtu, it happens, ni maisha.
Mtoto, ndio. Ndio.
Maisha yana changamoto. Sawa, unataka ujifunze hiki na hiki na hiki. Lakini pia Safe Space au Mental Health Tanzania inatumika kama link kuwaunganisha watu na wataalamu wa afya au na hospitali.
Kwa hiyo kumbe naweza nikaingia kwenye klabu yako kama na hilo tatizo, hata kama sina uwezo wa kuweza kujitibia, kuona mwanasaikolojia, nyie au wewe unaweza ukaniongoza kwa hao watu na wao wakanisaidia bila gharama zozote, au hapo ndo watasema kwamba sasa hapa wewe una tatizo hili hapa, sasa itabidi ulipie hivi na hivi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes, mtaalamu atakuambia kwamba labda shida kumemwenda, umemweleza mimi najisikia hivi na hivi na hivi, kama daktari tunavyomweleza.
Okay.
Sawa, kuna wengine tunapata watu hawana fedha, lakini mtu unaamua ule kibinadamu umsaidie, hana fedha. Lakini kuna wengine wanajiweza, unampangia pesa, session ni hizi hapa, utakutana na mtaalamu huyu hapa, kwa sababu ile ni ofisi, ni kampuni inajiendesha.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo session ni hizi hapa, muda huu hapa utafanya, gharama ni hizi hapa, mnaweza mkazungumza. Wengine anakuja ana shida, hana sasa, hana kazi, mtu anakuambia hana kazi, mimi changamoto zangu zimetoka kwa sababu sina kazi, nilianza hapa sasa hivi siwezi kusimama na nini. Kwa hiyo mtu wengine tunawasaidia tu kibinadamu.
Okay.
Yeah.
Kwanza wewe sikukuuliza mwanzoni. Kutokana na hiyo, kuna mahusiano ambayo upo nayo au ulikuwa nayo wakati una hiyo hali?
Nilikuwa kwenye mahusiano ndio, lakini kuna wakati nilikuwa sijawahi, kama nilivyosema, sijawahi kusema, sijawahi kuzungumza, nilikuwa ni kitu ambacho nakaa nacho tu mimi moyoni.
Ndio.
Hata baada ya matibabu au baada ya kujua tatizo langu ni nini, nilijaribu, kuna mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano nikajaribu kumwambia and then sijawahi kumsikia tena.
Akajua huyu ni chizi sasa. Nipo na mtu ambaye ni chizi maskini. Kwa hiyo akakimbia.
Yeah.
Aliogopa ugonjwa wako, si ndio?
Nadhani.
Okay, sad. Ni kwa sababu ni moja ya watu ambao walikuwa wajui, lakini kwa sababu unajua mtu usipojua, ukiambiwa tu ugonjwa wa akili lazima uogope, yani unajua kinachofuata ni nini mbele. Kumbe angekaa kusikilize, ajifunze, ajue nini, labda angekuwa msaada pia.
Ndio.
Lakini hatuwezi kulaumu, huwezi jua Mungu alipanga nini.
Yeah. Yeah, ni kweli sijawahi kumlaumu, sijawahi kumtafuta. Nilimwelewa, unajua unafika mahali mtu unamuelewa. Sio rahisi kueleweka mpaka sasa bado katika ulimwengu. Mtu unapata changamoto za watu kukuelewa, za watu kukusikiliza, lakini ndio hivyo, tunajifunza tu. Wote tunaendelea kujifunza.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo inatakiwa ukipata watu wawili watatu ambao wanaweza kukusikiliza na kuelewa tatizo lako, unamshukuru Mungu, kwa sababu tuko katika ulimwengu ambao Vitu ni vingi sana vinafanyika.
Ndio.
Sasa mtu anashindwa kuelewa hili ni tatizo, hili ni nini.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa kama mtu akitaka kujiunga ambao labda hawapo, umesema unafanya online, si ndio? Mtu kama kukufikia anaenda wapi? Yani kuna online vipi? Kuna website au kuna ni kwa ajili ya WhatsApp namba za simu au Instagram au Facebook? Yani tunakupataje kama tuna shida tunataka tujoin katika club yako?
Sasa nina page ambayo huwa natoa taarifa mbalimbali na matukio ambayo yamefanyika kuhusiana na afya ya akili. Iko Instagram, inaitwa Safe Space.
Okay, safe space.
Safe Space. Hivyo ndio.
Okay.
Lakini pia nimesema nina volunteer kwenye shirika inaitwa Mental Health Tanzania.
Ambao ofisi zako ziko wapi?
Kwa hapa Dar es Salaam ofisi ziko Shekilango.
Okay.
Ndio, unaweza ukasearch, lakini pia ninaweza kuacha namba za simu kama mtu yote atahitaji kuwaona wataalamu, atahitaji kututafuta mimi mwenyewe au director, pia anaweza ukamtafuta tukaandaa pia tukakuunganisha na wataalam. Lakini pia sisi tunafanya events mbalimbali. Tumefanya kuanzia mwaka 2018. Unajua kila ifikapo tarehe 10 mwezi wa 10 ambao ni Jumapili ijayo, Jumapili ni maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani.
Ha?
Ndio. Kwa huwa tunafanya, kwa timing hii imekuwa ni nzuri.
Kwa kweli imekuwa nzuri. Mimi hata sikujua kitu kama hicho na sijai kusikia kwamba kuna siku ya afya ya akili duniani.
Yes.
Mimi niko wapi sijui.
Ipo. Ipo, ni maadhimisho ya afya. Kwa wiki yote hii tunaadhimisha. Mwaka huu kwa tuna changamoto kwa hatutafanya event, lakini mwaka jana tumefanya event viwanja vya Posta, sorry, nimesahau kidogo vinaitwa viwanja gani?
Ni Posta lakini.
Ni Posta ndio.
Okay.
Lakini mwaka 2018, 19 tumefanya, nilifanya event Mikocheni pale Legends Hotel nilifanya event. Lakini pia watu tunatembelea vyombo vya habari. Kwa huwa kama pia tunaandaa, sio lazima iwe siku ya afya ya akili duniani, lakini pia huwa tunaandaa mikutano, warsha mbalimbali kuzungumzia kuhusu afya ya akili, kutoa elimu kwa watu kuhusu afya ya akili ili watu waweze kupunguza unyanyapaa. Ndio.
Asante sana kwa hii darasa la leo. Na pole kwa kuumwa na hongera kwa kupona. Maana nimejifunza vitu vingi. Unajua kuna vitu vingine ambavyo sisi tunacheka, tunafanya nini, unakuwa hujui.
Ni kweli.
Unakuwa hujui, unaweza kumuona mtu labda yuko tu, yuko mnyonge, yupo mkimya. Kumbe kama unajua kitu kwamba kuna vitu kama hivyo, unaweza ukamuuliza ili kumsaidia.
Kweli kabisa.
Ukamuuliza ukawa kama mtu wake, yani wa kusikiliza. Na tujifunze kwamba mtu akikusimulia shida yake, sio uende ukamtangaze, ile unachotakiwa ni kumsikiliza na kumsaidia hata kwa mawazo. Kama huwezi kumsaidia kwa namna nyingine, kwa mawazo tu vile ambavyo unamsikiliza ni msaada tosha, si ndio?
Ni kweli kabisa. Na kama unaona kabisa huelewi au una ushauri, bora umwambie tu tafuta wataalamu.
Okay.
Kuna wengine wanafahamika, kuna kina Dr. Mauki, Chris Mauki, yule ni mtaalamu anayefahamika wa saikolojia.
Chris Mauki, okay.
Unaweza ukamshauri tu mtu kwamba kama mimi kwa kweli sijakuelewa, lakini kuna wataalamu, watafute wataalamu hivi, nenda hata hospitali pale Muhimbili kuna kitengo cha afya ya akili. Dodoma pia hospitali nyingi nadhani za rufaa zina vitengo vya afya ya akili. Kwa hiyo unaweza ukatembelea hospitali ukamweleza daktari na akakupa ushauri na akakuongoza nini cha kufanya.
Okay.
Ndio.
Asante sana Winfrida, na karibu tena.
Nashukuru.
Siku ukipata nafasi tutakualika, au na wewe ukiwa na event zako, karibu sana, ofisi zetu zipo wazi.
Nashukuru sana.
Mwanafamilia wa Simulizi na Sauti, bila shaka tumeweza kuona kovu la Winfrida ni ile kwamba alipata ugonjwa wa akili, ila alichanganyikiwa, yani hakuweza kulipokea lile swala kwamba ana ugonjwa wa akili, ambao ni kila mtu lazima ashtuke. Kuna vitu ukivisikia ni lazima vinakushtua. Kwake ni alama kwamba alijiuliza, yani mimi, kwa nini mimi nina ugonjwa wa akili? Kwa nini asiwe mtu mwingine? Kwa nini mimi nina matatizo gani? Kwa nini mimi kwenye familia yetu na asiwe mtu mwingine? Na hisi hata wewe mwanafamilia unaweza kuwa unamjua mtu au unawajua watu, au wewe mwenyewe una vitu vinakusumbua, unashindwa kusema sehemu, unashindwa kutoa kitu chako kinachokusumbua, unabaki nacho. Unawaza hadi ikifika mtu fikiria, ifikiria hadi kujiua, unakatisha tu uhai wako. Kumbe kuna vitu ambavyo unaweza ukaongea na watu wakakusikiliza, wakakushauri na ukapona.
Karibu tena siku nyingine katika kipindi chetu cha Kovu. Usiache kusubscribe chaneli yetu pendwa Simulizi na Sauti. Ulikuwa nami Benadeta Beda Benangodi wa Simulizi na Sauti.